Mtazamaji wa Kenya, haswa vijana wa Gen Z wanamwambia William Samoei Ruto, "Mr President, enough is enough." Unakumbuka nilikuambia kwamba pindi tu baada ya Raila Amolo Odinga kutangazwa kupoteza maisha yake ama ile mtazamaji wa Kenya, haswa vijana wa Gen Z wanamwambia William Samoei Ruto, "Mr President, enough is enough." Unakumbuka nilikuambia kwamba pindi tu baada ya Raila Amolo Odinga kutangazwa kupoteza maisha yake ama ile siku ambayo Raila Odinga alitangazwa kwamba amepoteza maisha yake, hiyo hiyo siku, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alisign 8 bills into law, bills ambazo, mtazamaji wangu, hazikai vizuri kwa Wakenya kwa sababu sasa hivi ni kama zimeweza kulimit watu kuweza kuzungumza sana sana katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukazungumza jambo ukajikuta ukiserve miaka 10 jela, miaka 5 ama miaka 50 ama milele ukiwa jela kwa sababu ya mambo ambayo utayazungumza. So hii inasemekana kwamba inapunguza ama ina limit ya ile freedom of speech ambayo Raila Amolo Odinga alituachia, mtazamaji wangu. Lakini sio hiyo tu, kuna bill zingine, mtazamaji wangu, kama bill ya land ambazo, mtazamaji wangu, zinampa William Samoei Ruto ruhusa ya kuuza zile, mtazamaji wangu, za serikali ambazo unafahamu kwamba hapo nyuma alikuwa ameweza ama koti ilikuwa imemblock kuweza kuziuza.
Rais pia alitia saini sheria nyingine saba ikiwemo ya ubinafsishaji wa mashirika ya serikali, ikifungua ukurasa wa uuzaji wa mashirika 11 ambayo yamekuwa yakipata.
So guys, when I tell you it's not business as usual, mkuwe mkiniamini. Can you imagine Githinji has sold 11 state farms just days after passing the privatization bill? Days, ameuza 11 state farms. Cheni niwaonyeshe guy. Usijua atatuachia nchi inakaa aje. Sale of 11 state farms cleared as President Ruto signs new law. Let me show you the 11 state farms very fast. Hui Jehovah. First one ni KLB, Kenya Literature Bureau. Sijui kwa nini imefunika. National Oil Corporation of Kenya, Kenya Seed Company, Kenya Interna Ooh, Jehovah. Mwea Rice Mills Limited, Western Kenya Pipeline. Guys, guys. We, mi naona hata kesho ni mbali. Tunaweza anza saa hii. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Also, ninawapenda sana.
Mtazamaji, sasa William Samoei Ruto atakuwa kupitia kwa hiyo bill ambayo alisign into law atapata nafasi ya kuweza kuuza KICC, KPL, mtazamaji wangu, na kampuni zingine ambazo hapo nyuma koti ilikuwa imesimamisha serikali kuweza kuziuza. Lakini kile ambacho, mtazamaji wangu, vijana wanalalamika sana ni hii mambo ya mtandao na kile ambacho watu wanaandika katika mitandao ya kijamii.
Muone Raila juzi juzi wameweka into law sheria ambayo inakuja kukandamiza vijana wetu. Hatuwezi andika kitu kwa mtandao. Mimi natukanwa kila siku kwa mitandao, nimekufa. The freedom of speech, the freedom of expression is in our constitution. Tuko na wabunge wanaenda bungeni wanapitia sheria ambayo ni draconian laws. Sasa huwezi andika kitu, unatetemeka, lazima utafute jina ya uongo weke pale ndio useme huyu mtu amefanya makosa. Why can't we allow our people to express themselves freely? If we love Raila, the freedom fighter, the man who was dedicated to the welfare of our people, we cannot speak from both sides of our mouths. We cannot. Huwezi kusifu Raila ni mzuri na ile maadili alikuwa anasimamia, mnaanza kuikandamiza hata kabla hajazikwa. Itakuwaje?
A group of Kenyan youths are planning for a mass protest to reject the cybercrime laws amendment in its totality. This cybercrime law is seen to be very controversial and it is deemed to be contravening against all the aspects of what you will call free speech. And I can see the date has been set already. The date is October 17th. That is tomorrow on Friday, the holiday which the government has granted for mourning Raila Odinga. It is the same day that these youths are expressing themselves on this cybercrime law.
So mtazamaji wangu, kuna watu wengi ambao wanakubaliana na hiyo bill ambayo William Samoei Ruto alisign into law, lakini pia kuna wale ambao wanakataa. Wale ambao wanakubaliana naye wanasema kwamba itasaidia kupunguza ile mambo ambayo yamekuwa katika mitandao ya kijamii, mtu kuwa kuna ile cyberbullying katika mitandao ya kijamii itapungua na mambo kama hayo. Lakini pia wale wengine wanasema kwamba hii itatumika sana kulimit, mtazamaji wangu, vile watu watakuwa wanazungumza tukielekea uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu sasa utakuwa unazungumza na uoga, kwa sababu nadhani kwamba ikiendelea hivi watu wawili, watatu, wanne, watano washikwe, wafungwe, alafu watu wengine wale sana sana bloggers watakuwa na uoga wa kuweza kuzungumza. So utakuwa unazungumza ukihofia kwamba unaweza ukakamatwa na ukashikwa na ukawekwa ndani, na hakuna mtu anaweza akatamani kuwekwa ndani, mtazamaji wangu. So hiyo itakuwa kama imepunguza ile freedom of speech ambayo, mtazamaji wangu, katiba ya mwaka 2010 ilikuwa imepitisha kwamba watu waruhusiwe wazungumze maoni yangu. Kama kwa mfano mimi nikizungumza maoni yangu kuhusu William Samoei Ruto 2027, sijamaanisha kwamba hiyo ni maoni ya watu wengine, nimemaanisha hiyo ni maoni yangu peke yangu. Lakini pia unaona hiyo bill imesema kwamba mtu yote ambaye atakutwa akiweza kuincite Kenyans wafanye kitu fulani, huyo atafungwa maisha. Kwa mfano kama kuna maandamano alafu upatikane ukisema kwamba twendeni maandamano, tufanye maandamano mpaka William Samoei Ruto atoke kwa ofisi, twende tufanye maandamano, mbunge fulani atoke pale. Ukipatikana uki incite watu hivyo waende kufanya kitu fulani, wewe mtazamaji wangu utashikwa na uwekwe ndani na ufungwe kabisa kabisa maisha yako yote ndani. So hiyo ndio bill ambayo William Samoei Ruto aliipitisha wakati wa Kenya walikuwa wana sign, ama wakati wa Kenya walikuwa wanaomboleza kifo cha baba Raila Amolo Odinga, wakati alipoteza maisha yake. Yaani hiyo hiyo siku ambayo Raila Odinga alitangazwa kwamba amepoteza maisha yake asubuhi, William Samoei Ruto alisign hizo bill, alafu ndio baadaye jioni akaja kuzungumzia kifo cha Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo alisign hiyo bill, 8 bills into law, alafu baadaye akaweza kuja kuzungumzia sasa kifo cha Raila Amolo Odinga. So mtazamaji wangu, kwa sababu nimeona watu wanazungumza sana, ningependa hapo chini katika sehemu ya comment section wewe uniambie uko upande gani, kwa sababu kuna wale watu ambao wanasema kwamba hii bill iko sawa, itasaidia Wakenya, itasaidia mambo ya cyberbullying, itaisha kabisa. Lakini watu wengine wanasema kwamba hii bill ni kama ni ya kupunguza ama kulimit watu kuongea, na hii itakuja kuharibu kabisa kabisa Wakenya, kwa sababu watakuwa na uoga wa kuweza kuzungumza na watakuwa wanazungumzia mambo ya kisiasa kwa sababu wanahofia kuweza kukamatwa. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section kuhusiana na hii bill, na usiende mbali kwa sababu nitarejea tu hivi punde na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.